Na nitasema yale Mungu aliyoniagiza, si kwa faida ya mtu. Haleluya. Nabii wa kweli atatafuta sana maslahi ya Mungu na sio maslahi ya watu. Tatizo la sisi manabii huwa tunatamani watu watuone kwamba sisi ni watu wema na kutafuta kuwapendezesha. Hapo ndipo tatizo linapoanzia. Mungu amenituma nikwambie kwanza. Anasema usiogope. Anasema msiogope, niko pamoja nanyi. Nitailinda nchi hii. Haleluya. Nataka usimame upokee. Nataka upokee hili neno ukiwa umesimama, ishara ya nidhamu mbele za Mungu. Kwa sababu yapo mataifa yanaangamia, kuna manabii huko. Huenda Mungu hakuwapa kusema neno lolote. Sisi Mungu ametupa nafasi ya kusikia neno. Hata kama una mtoto simama naye. Nataka usikie. Mungu amesema nikwambie na niambie Tanzania isiogope, kwa kuwa yuko pamoja nasi. Atailinda nchi hii. Lakini anasema mkae katika kicho chake. Unaelewa maana ya kicho? Hofu ya Mungu. Anasema mkayaache matendo yenu mabaya, ili niwe baba yenu. Hata nikiita tauni katika nchi zote, ninyi mtakuwa salama. Hebu piga kelele. Anasema amri hii ikumbe dunia kwa sababu wanadamu wamemchosha. Anasema uovu ni mwingi unaofika mbele ya kiti cha enzi. Na kwa sababu hiyo ameruhusu, sijasema kwamba ameituma, ameruhusu tauni ikumbe dunia yote kwa haraka ili kuwakumbusha watu wote wanaokaa juu ya uso wa dunia kuwa yeye ni Mungu. Na jambo la pili, anachukizwa na uovu. Unaelewa unachoongea? Anasema ikiwa mtaisikiliza sauti yangu mimi Mungu, na kuziacha njia zenu mbaya na kutembea sawasawa na yale ninayowaagiza. Maana yake ni nini? Kuyaacha maovu au uovu wa kila namna, kuuacha. Na anatuagiza kama Tanzania tuache kuiabudu miungu mingine na tuache kuiabudu mashetani. Unaelewa unachoongea? Anasema Watanzania, acheni kuiabudu mashetani. Acheni dhambi na muache kuiabudu mashetani, ili awe Mungu wenu na apate kuilinda nchi hii. Na tauni hii imekuja, sio hii, kuna nyingine inakuja tena. Lakini anasema ingawa ninaweza au nitaamuru tauni nyingine katika mataifa, mimi nitailinda nchi hii, itakuwa salama. Haleluya! Anasema kama tutaweka kando tabia zetu chafu na kuacha kuabudu mashetani, kwa sababu nchi hii tumeifanya kuwa nchi ya mashetani. Watu wameamua kuifanya nchi hii kuwa nchi ya mizimu na mashetani. Nikisema mashetani maana yake unajua kuna watu wa secret society ndio wanaoonekana kutawala dunia, na Mungu ameleta tauni hii kwa namna ya kuwakumbusha wanadamu pamoja na hao wa secret society wajue kwamba yeye ndiye aliyeumba dunia na wanadamu. Sasa anasema kama Anasema kama tutaacha kuabudu mashetani katika nchi hii, anasema hivi, hakutaripotiwa kifo cha Mtanzania yeyote kwa ajili ya corona. Namna hii, sauti hii ipenye kila mahali kwenye nchi hii. Jambo la pili, tauni hii anasema niliyoiamuru ije juu ya mataifa yote, nitaifukuzilia mbali na nchi hii. Jambo la tatu anasema muda uliopotea bila kuzalisha, anasema nitaufidia kwa kuwa nitauimarisha uchumi na kuongeza mazao ya kazi ya mikono yenu. Namba 4 anasema nitailinda mipaka ya nchi hii ili tauni isiingie tena tangu kwenye mipaka na ndani ya nchi yote ya Tanzania. Pointi namba 5 anasema watu wa nchi hii watakuwa fahari yangu katika mataifa yote wanayopakana nayo na yale yaliyo mbali. Pointi namba 6 anasema nitaipa nchi hii neema mbele ya mataifa makubwa na kuwashurutisha kuwa kuwatumikia kwa utajiri wao. Umeelewa ninachoongea? Pointi namba 7 ni ahadi Mungu anasema. Namba 7, mambo 7 amenipa. Anasema kazi mlizokuwa mkijitaabisha nazo na kujichosha nazo bila kuona faida, anasema sasa zitawapa faida, nanyi mtakuwa taifa langu na watu wangu. Hebu piga makofi ya juu. Sema asante Yesu. Sema vizuri, asante Yesu kwa upendo wako. Mimi nimesimama. Sema vizuri kabisa, mimi nimesimama kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya Watanzania wenzangu, ninasema mbele zako kuwa mimi ni mali yako, Tanzania ni mali yako, kwa kuwa nchi yetu ni mali yako. Ee Mungu wetu, asante kwa huruma zako. Nami ninasimama kwa niaba ya Watanzania wenzangu, ninasema tumeuacha uovu wetu, tumekugeukia wewe, tumeacha kuabudu mashetani ndani ya nchi yetu, tutakuabudu wewe peke yako. Uwe wewe Mungu wa Tanzania, ukailinde mipaka ya nchi yetu, ukawalinde viongozi wetu, kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wote, wabunge wetu, spika wa bunge letu na viongozi wote wa nchi hii, hata kwa ngazi ya balozi, tumesarenda mbele yako. Tanzania tunaileta kwako, tunasema ee Mungu, peke yako ustahili kuabudiwa katika nchi hii na sio miungu tena. Tumeamua kuacha uovu. Hebu sema neno mbele za Mungu. Mwahidi Mungu neno kwa ajili yako na kwa ajili ya nchi yetu. Wewe umesimama hapa kwa niaba ya Watanzania, maelfu ya Watanzania, milioni 50 na zaidi. Wewe unalosema Mungu analisikia, kwa sababu siku zote Mungu husema na mtu ili watu wengine wapate kupona. Na kwa namna hii ulivyokuja, Mungu ana neno anataka alisikie kutoka kwako kwa niaba ya Watanzania wengine. Jehova, tunakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu umesikia kilio chetu. Tumeomba tangu mwanzo tuliposikia habari hizi, na tunajua umetusikia, ndio maana umesema nasi leo, nasi tumesema, tumeahidi mbele zako kwamba tutakuwa watu wako, kwa sababu tutauacha uovu wetu ulioonekana mbele zako. Sisi ni nani hata ukatuhurumia namna hii? Maana mataifa mengine yamekufa watu wengi, sisi hatujaripoti kifo Cha mtu yeyote kwa ajili ya corona. Lakini pia umesema ikiwa tutageuka, tutaacha uovu wetu, tutaacha kuabudu mashetani, hatutasikia kifo cha mtu yeyote atakayeripotiwa aliye Mtanzania kwa ajili ya corona. Yesu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako. Tunakushukuru kwa sababu umetusikia. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neno lako. Yesu, tunakupenda kwa sababu uaminifu wako ni wa vizazi na vizazi. Hebu fanya shangwe mbele ya Jehova. Fanya shangwe tena. Haleluya! Bwana tuokoa na mtego mwindaji. Hatutakuwa mateka, maana amesimama upande wetu kutupigania. Wangapi wanasema niko tayari kugeuka? Wangapi wanasema niko tayari kumwangalia Mungu na kumtii yeye tu? Wangapi wanasema nitayaacha mambo yangu ya zamani? Hebu fanya shangwe